Ebana, hili tukio ambalo limemkuta Hamisa, ningetamani sana hapo chini ucomment na uandike pole Hamisa, kwa sababu jambo hili ni zito kweli kweli. Unajua Hamisa bwana ni kama hana nyota, na watu wengi wanasema hilo kwa sababu ni mzuri sana, lakini hadi leo hajawahi kupata mwanaume ambaye amekaa naye muda mrefu sana. Of course kama unakumbuka vizuri, alimpata Diamond Platnumz, kumbe Diamond Platnumz alikuwa anamchukulia Hamisa kama mchepuko, ndio maana Diamond Platnumz na Hamisa hawakufika mbali kabisa, na ilikuwa ni noma sana kuona kwamba Diamond Platnumz anamposti Hamisa. Hivyo hilo ni jambo ambalo watu wanajiuliza, labda pengine Hamisa ni kama hana nyota. Hamisa ni mzuri sana, lakini ndio hivyo hajabahatika kuwa mke wa mtu. Kwa mfano alizaa na Majizo, lakini Majizo akamwacha Hamisa na moja kwa moja Majizo akaenda kufunga ndoa na Lulu. Sasa watu wanasema tatizo lipo wapi? Kwa sababu Hamisa ni mzuri, ana kila sifa ya kuitwa mwanamke au mke wa mtu. Sasa kuna kitu ambacho kimemkuta Hamisa. Unajua sisi bwana, mwaka huu 2024 tulikuwa tunatarajia kwamba kuona ndoa ya Hamisa Mobetto pamoja na Kevin, kwa sababu Kevin alikuja Tanzania na moja kwa moja alienda hadi nyumbani kwa kina Hamisa na alienda kutambulishwa hadi kwa mamake mzazi na Hamisa Mobetto. Lakini pia kuna hawa watoto wa Hamisa Mobetto wawili hapa, kuna huyu anaitwa Dylan, lakini pia kuna mwingine anaitwa Fantas. Wote hawa moja kwa moja walienda kutambulishwa na Kevin. Sasa baadaye kuna vitu ambavyo vikatokea kati ya Hamisa pamoja na Kevin, na ikasemekana kwamba Kevin pamoja na Hamisa wameachana, na sisi tukahisi labda pengine ni stori za uongo hizo za kuachana kwa Hamisa pamoja na Kevin. Lakini Kevin kuna jambo ambalo amelifanya na ni kama amempa tukio zito sana Hamisa Mobetto. Kevin ni mtu ambaye hana siri. Mara nyingi sana Kevin, ukiingia kwenye akaunti yake ya Instagram, kuna vitu mbalimbali ambavyo anaposti, na jana amemposti mke mwenza wa Hamisa Mobetto au mrithi wa Hamisa Mobetto, na watu wengi wanasema jambo hili limekaaje, kwa sababu Hamisa pengine alikuwa anahisi labda atasamehewa na atarudiana na Kevin, kwa sababu Kevin amemfanyia vitu vingi sana Hamisa, na inakuwa ni ngumu sana kwa Hamisa kumsahau mazima Kevin kwa vitu vingi sana ambavyo amefanyiwa. Basi Kevin siku ya jana kupitia akaunti yake ya Instagram amemposti mpenzi wake mpya, na huyu mwanamke anaitwa Hadija. Na alichokifanya Kevin, ameposti lakini amemziba sura yake, lakini pia pale chini ameandika Hadija Sowax. Sowax ni jina ambalo Kevin analitumia Instagram, anaitwa Kevin Sowax, na hivyo amemposti huyu mwanadada mrembo kabisa. Ukiangalia shepu hapa ni kama amemzidi kidogo Hamisa Mobetto kwa shepu, na anaonekana huyu ni mzuri kidogo, na moja kwa moja ameandika Hadija Sowax. Hii ni taarifa ambayo kiukweli kabisa kwa sisi ambao tulikuwa tunasubiri mwaka huu tule pilau, inakuwa ni ngumu kuipokea taarifa hii. Basi tukutane hapo chini na utaweza kumwandikia Hamisa pole, lakini pia tukutane kwa pamoja. Unahisi ni vitu gani ambavyo Hamisa anavifanya anakosea? Tukutane hapo chini tuchati, na mimi nita reply kwa mmoja mmoja. Nikushukuru sana na nikutakie siku njema.